E bwana, mambo vipi? Leo tunakutana tena kupitia Taifa TV. Naitwa Mbudu The Boss. On Instagram natumia Mbudu_the boss, yani MBUDU_THEBOSS. Lakini pia Facebook na mimi kupitia Mbudu The Boss on Facebook, andika MBUDU, acha nafasi, andika THEBOSS. Lakini pia on Twitter natumia Mnyembudu. Kumbuka pia unavyopita pita kwenye channel yetu ya YouTube ya Taifa TV, usiondoke bila kusubscribe kwenye channel yetu kwenye button iliyoandikwa subscribe kulia kwa video yetu kwenye kona ya chini kulia katika video hii hapa ambayo unaitazama kwa sasa. Lakini pia natamani sana kuona comment yako tuweze kuconnect, na sio mbaya kama ukibonyeza button ya like, thumb up, na itakuwa gwara sana sana kama utashare post hii hapa na wale wapendao kupitia platform mbalimbali kama Facebook, WhatsApp pamoja na sehemu nyingine kibao. Leo kupitia Taifa TV nimekukusanyia very exclusively statistics za wasanii wanaoongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wa youtube.com. Sometimes majina mtaani yanatudanganya, lakini huko YouTube kuna lugha nyingine tofauti kabisa kabisa kabisa. Katika wasanii ambao wana subscribers wengi zaidi YouTube, yani wasanii wenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa youtube.com, basi kwenye nafasi ya 10 anasimama mtu mzima kutokea Temeke Kiumeni, anakwenda kwa jina la Chege Chigunda, na akaunti yake ya YouTube inatumia jina hilo hilo la Chege Chigunda. Akiwa katika nafasi ya 10, Chege ana subscribers zaidi ya 89,000, akiwa mpaka sasa ameshapandisha video zipatazo 37, na kwa ujumla video zake zote zikiwa zimetazamwa mara milioni 21,140,000. Kwenye nafasi ya 9 anasimama legend wa muziki wa Injili, muziki wa gospel Tanzania. Hapa namzungumzia mwanadada au mwanamama Christina Shusho, ambaye yeye kwa ujumla ana subscribers zaidi ya 92,000, akiwa tayari mpaka sasa hivi amepandisha video 109, video ambazo kwa ujumla wake zinampatia views zaidi ya milioni 18,262,000. Kwenye nafasi ya 8, once again muziki wa gospel, anasimama kijana ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, kijana ambaye anatazamwa kama amefanya transformation ya muziki wa Injili kutoka kule ulikokuwa mpaka kuja kwenye muziki wa kisasa, muziki wa kizazi kipya. Anakwenda kwa jina la Goodluck Gosbert, yeye akiwa na subscribers jumla zaidi ya 95,857, akiwa mpaka sasa hivi ameshapandisha video zipatazo 20, video ambazo mpaka sasa hivi zimetazamwa zaidi ya mara milioni 14,661,570. Kwenye nafasi ya 7 kwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi kwenye channel zao za YouTube, anasimama mkali ambaye zamani alikuwa akiwakilisha WCB na msanii wa kwanza kujiengua na lebo hiyo kwa tuhuma za kwamba alikuwa haoni mafanikio, pengine labda akiwa anaamini kwamba alikuwa ananyonywa. Anaitwa Rich Mavoko, anakamata nafasi ya 7. Rich Mavoko channel yake ya YouTube mpaka sasa amejikusanyia subscribers 153,640, akiwa mpaka sasa amesha upload video 136 kwenye akaunti hiyo, videos ambazo zinamfanya awe amejikusanyia jumla ya views zaidi ya milioni 27. Tukipanda juu kidogo kwenye nafasi ya 6 tunakutana na Mr. Lovebite kutoka WCB, Lava Lava. Yeye amekamata nafasi ya 6 akiwa tayari mpaka sasa hivi ameshajikusanyia subscribers 219,647, akiwa mpaka sasa ameshapandisha videos 170, videos ambazo zinamfanya awe na jumla ya views zaidi ya milioni 30 na 165,380. Inawezekana muhenga aliyesema ukubwa wa pua si wingi wa kamasi alikuwa ameona mbali sana katika kizazi cha sasa, kwa sababu kwenye nafasi ya 5 ya wasanii wenye subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wa youtube.com anasimama mkali wa Bongo Flava, mfalme wa Bongo Flava, King Kiba, Ali Kiba, akiwa tayari ameshajikusanyia subscribers 355,254 so far. Tayari ameshapandisha mpaka sasa video 99, videos ambazo zinamfanya Ali Kiba awe amevuna views milioni 63,775,926. Kwenye nafasi ya 4 ni msanii ambaye pengine amekuwa Hatazamwi au hasemwi katika ukubwa wake huo unaomfanya yeye akamate nafasi ya nne juu kidogo tu ya Ali Kiba. Anaitwa Aslay kutoka zamani kundi la Yamoto Band, yeye akiwa tayari mpaka sasa hivi amejikusanyia subscribers 356,254, huku chaneli yake ya YouTube ikiwa imesha upload video 68 tu, na video hizo 68 zikiwa zimempatia tayari views zaidi ya milioni 69 na 236,394. Tukipanda kwa hatua moja tunakutana na mshikaji tena, tunakutana na msanii wa pili kutoka WCB kwenye listi hii, anakwenda kwa jina la Rayvanny aka Kinyago kutoka Mbeya. Rayvanny amekuwa akitazama kwa jicho la peke yake sana katika anga za kimataifa, pengine amekuwa akipeperusha vyema zaidi bendera ya Tanzania kwenye anga za kimataifa. Chaneli yake ya YouTube Rayvanny ina subscribers zaidi ya 446,187, huku katika chaneli yake akiwa tayari ameshapandisha videos 322 mpaka hivi sasa. Kwa ujumla mpaka sasa Rayvanny ameshajivunia zaidi ya views milioni 97 na 75,392 katika nafasi ya tatu. Kwenye nafasi ya pili anasimika msafi mwingine kutokea kipande cha Mtwara, Makonde, ambaye amekuwa akijulikana kwa jina maarufu sana la Harmonize. Video ya Kwangwaru ndiyo ambayo imempa credit nyingi sana Harmonize na kumfanya akasimika nafasi ya pili. Video hiyo ya Kwangwaru aliyomshirikisha bosi wake Diamond Platnumz ndiyo video ambayo inakamata nafasi ya pili kwa kuwa na views nyingi zaidi katika mtandao wa YouTube kwa video za wasanii wa Tanzania. Mpaka hivi sasa Harmonize tayari ameshavuna kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya subscribers 653,427, akiwa tayari ameshapandisha videos 320, videos ambazo zinamfanya awe na jumla ya views milioni 167 na 779,782. And of course katika mtandao wa YouTube Diamond ndiye ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi kwa upande wa wasanii. Diamond Platnumz mpaka hivi sasa ameshajivunia subscribers zaidi ya 1,578,601, huku chaneli yake ikiwa imesheheni videos 515, kwa ujumla video hizo zikiwa zinamtunuku Diamond Platnumz views zaidi ya milioni 469 na 639,020. What a number! Kwa idadi hiyo ya subscribers katika channel ya YouTube, Diamond anakaa kileleni mwa Watanzania wote wenye channel YouTube, akiwa anafuatiwa kwa ukaribu zaidi na channel ya habari ya Millard Ayo. Bado naendelea kukukusanyia data and next time nikirejea nitakuwa na kitu kingine kizuri zaidi kwa ajili yako. Ombi langu moja kuu kwako, usiondoke bila kubonyeza button ya subscribe na ukabonyeza kengele ambayo itafuata baada, ili uweze kuwa unapata notification pindi ambapo tutakuwa tuna upload videos kwenye channel yetu ya YouTube ya Taifa TV. Kukuletea package ya leo, mimi naitwa Mbudu the Boss, na sio mbaya kama ukinifollow kupitia Instagram, natumia mbudu_theboss, ni mbudu_theboss, and on Facebook natumia Mbudu the Boss, yani MBUDU, unaacha nafasi unaandika THEBOSS, yani the boss kama neno moja. Hii ni Taifa TV, easy as it is. Taifa TV, easy as it is.